Sikia mtoto wa Mungu, inawezekana umeanguka kwenye mikono ya watu wasiofaa. Inawezekana umepita sehemu ambayo haikuruhusu amani iendelee katika maisha yako, na kila ulipowatazama watu ulifikiria kwamba watatoa msaada kwa ajili yako, na wala msaada haukupatikana, na imekufanya uendelee kupita katika hali ya maumivu yasiyoisha. Nasikia kuna sauti ya ushindi kwa ajili yako. Nasikia kuna sauti ya kuweka utulivu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 10 mstari wa 30 mpaka 34.
Yesu akajibu akasema, Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
Ndio. Ndio.
31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando.
Ndio.
32. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando.
Ndio.
33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, alipomwona alimhurumia.
Ndio.
34 na mwisho. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Amen.
Matunzo ya mtu aliyepigwa. Tunaposema mapigo, mapigo ni ile hali ya maumivu. Mapigo ni ile hali ya majeraha. Biblia imetoka kutuambia katika Luka 10 mstari wa 30, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko. Kabla hajafika Yeriko, akakutana na wanyang'anyi, wakamvua nguo aliyokuwa amevaa, wakampiga, wakamtia majeraha na wakapora kila kitu alichokuwa nacho. Wakamuacha akiwa na hali mbaya, wakamuacha akiwa hana msaada wowote, na wakaondoka zao. Biblia inasema kuhasini kuhani mmoja akapita njia ile, na alipomwona akapita kando, akaenda zake. Na Mlawi naye akapita njia ile ile, asiweze kumsaidia. Ana majeraha. Kuhasini kuhani akapita, hakumsaidia. Mlawi hivyo hivyo akapita, asiweze kumsaidia. Maandiko yanazidi kutuambia kwamba akatokea Msamaria aliyekuwa amekaa juu ya punda wake. Alipomuona akamwonea huruma, akamfuata mahali alipo, na akashuka juu ya punda wake na akaanza kuyatibu majeraha. Akachukua divai akaweka katika majeraha. Hakuishia hapo, kampandisha juu ya mnyama wake ambaye ni punda, na akaondoka naye mpaka nyumba ya wageni. Akalipa dinari 2. Mtibuni huyu mtu, nitakaporudi gharama zote zitakazokuwa zimezidi mimi nitalipa. Amen.
Amen.
Sikia mtoto wa Mungu, inawezekana umeanguka kwenye mikono ya watu wasiofaa. Inawezekana umepita sehemu ambayo haikuruhusu amani iendelee katika maisha yako, na kila ulipowatazama watu ulifikiria kwamba watatoa msaada kwa ajili yako, na wala msaada haukupatikana, na imekufanya uendelee kupita katika hali ya maumivu yasiyoisha. Unajua, tunaposema kuhasini, alikuwa ni Myahudi na Mlawi alikuwa ni Myahudi.
Amen.
Na huyu aliyetoka Yerusalemu alikuwa ni Myahudi. Ni kwamba mtu wa kwao akamwona mtu wa kwao aliyepigwa, aliyejeruhiwa, aliyetiwa majeraha, hakuweza kumsaidia. Mlawi Ni watu wameitwa kwa ajili ya kazi za madhabahuni. Akamwona mtu wa kabila la kwao, ndugu yao, hakuweza kumsaidia.
Amen.
Na hapa ndipo tunapata maumivu makali pale tunapowatarajia watu kwamba watatoa msaada kwetu, na wala ule msaada tuliotarajia hatukuupata. Inatufanya tuweze kuvunjika moyo na kukata tamaa, tukisema kwamba kama fulani hakunisaidia, ni nani anayeweza kunisaidia? Mimi narudi nyuma nikwambie hivi, mahali watu hawakuweza kukuona, Mungu anaweza kukuona na kuibadilisha historia yako.
Yes. Amen. Amen.
Mahali ambako watu walishindwa kutoa tiba, Mungu anaweza kukuona na akatoa tiba katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Usitarajie kupata msaada kwa watu, tarajia msaada wako utoke kwa Mungu. Daudi anasema, nitainua macho yangu juu, nitazame milima.
Amen.
Msaada wangu utatoka kwa nani? Msaada wangu utatoka kwa Bwana.
Amen.
Pale nilikoinulia macho yangu ndiko kuna msaada wangu. Wewe umetazamia nani ili msaada wako uje? Umetazamia wapi ili patoke msaada? Ukitazamia mwanadamu hataleta msaada wako, lakini ukimtazamia Mungu ataleta msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwanza ni nini imemfanya kuhani asimsaidie na nini imemfanya Mlawi asimsaidie. Tunaweza tukasoma tu maandiko afu tukasema yule kuhani alikuwa na roho mbaya sana. Kwa nini anamuona ndugu yake anapita kwenye matatizo na asimsaidie? Hata na wale wanaojifanya watu wa kukesha wa kuomba, kwa nini wamepita na wasimsaidie? Tunatakiwa tuangalie tatizo ilikuwa ni nini inaozuia asipate msaada. Shida ni nini? Kuna wakati unakuwa kwenye magumu, unakosa msaada, watu hawakusaidii. Hautakiwi kuwalaumu watu.
Yes.
Uangalie ni kitu gani kinafanya watu wasinisaidie.
Amen.
Biblia inatuambia katika Agano la Kale na katika kwa Wayahudi ilikuwa hairuhusiwi kuhani kumsogelea mtu anayevuja damu aliyepigwa na watu wasiojulikana.
Yes.
Na kuhani alikuwa pia haruhusiwi kuingia wapi? Msibani.
Yeah.
Na Mlawi pia hivyo hivyo alikuwa hawezi kumshika mtu aliyepigwa ama aliyejeruhiwa na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni sheria katika Israeli. Na sheria hii inamfanya kuhani atakapopita na akimwona yule mtu aliyejeruhiwa na wanyang'anyi, hawajawataja jina, kwa sababu sheria ya Kiyahudi haimruhusu kuhani kumgusa mtu aliyepigwa na watu wasiojulikana ama kumgusa mtu anayevuja damu. Kwa ile sheria ikamfanya kuhani asiweze kumsaidia, na Mlawi sheria pia ikamzuia asiweze kumsaidia. Haimaanishi uwezo wa kumsaidia walikuwa hawana, uwezo walikuwa nao, lakini tatizo sheria, tatizo yale makubaliano, ile mikakati iliyokuwa imewekwa katikati yao. Kwa hiyo naendelea kujifunza kwamba kuna watu wengi wanahitaji msaada.
Yes.
Na watu wa kuwasaidia wapo.
Yes.
Lakini kinachozuia msaada wao ni sheria iliyotundikwa katika maisha yao.
Amen. Amen.
Na kuna wengine sheria ambazo zinafanya wasisaidike ni sheria za mila na desturi za ukoo zao, sheria ya matambiko. Haleluya. Maagano yamefanyika, na haya maagano yanakufanya hata pale unapohitaji msaada unaokosa msaada wako. Angalia Habakuki anasema kila ninapokuomba uovu ndo unashuka. Ina maana hata akiomba haoni msaada, bali anaona ule uovu umeteremshwa, anaona ule uovu umekaa mbele yake. Kuna watu hata wanapoingia kwenye maombi, wanapoanza omba, kile kinacholetwa ni maovu. Unamwona mtu anamaliza, anatoka hata kwenye siku 3, 5, 10 za maombi. Baada ya kutoka kwenye hizo siku za maombi, mtego wa dhambi unawekwa mbele yake na anajikuta anaingia bado kwenye hiyo dhambi. Shida sio yeye, sio kwamba hataki kuendelea kiroho, kuna sheria Imesimama inazuia asipande viwango. Lakini leo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa agano, anyamazishe kila sheria kwenye maisha yako inayozuia msaada wako, inayozuia majibu yako.
Amen. Amen.
Hiyo sheria ikaanguke chini leo na Mungu akakuinue katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Anavuja damu, anatoka damu, majeraha yanamwaga damu, watu wa kumsaidia hawawezi. Ukiona mtu yeyote hakusaidii, usimlaumu.
Yes.
Anza kujiangalia wewe mwenyewe.
Amen.
Kuna mtu yuko mahali anafanya kazi, na kila anapofanya kazi kulipwa mshahara ni vigumu, halipwi mshahara. Usianze kumwangalia boss. Wenda kwenye maisha yako kuna sheria kusema wewe utatumika kwa ajili ya faida ya watu wengine, na unapotumika ile sheria inaenda kumzuia hata bosi wako kukupa haki yako, inakuwa ni vigumu. Kuna watu wapo kwamba kwenye maisha yao kuna sheria kusema hawa watakuwa wanaolewa na kutoka kwenye ndoa, hawa kwenye hii familia watu wakifika miaka 45 ama 50 lazima wafe. Watu wakipata pesa wakifikia umri fulani lazima warudi maskini. Hii ni sheria imetundikwa katika familia. Unamkuta mtu anafanya kazi, anapambana, anatumia jitihada zote, lakini ikifika umri fulani pesa zinapuputika, anabaki kama mtu ambaye hajakuwa na chochote. Hii ni sheria. Utakuta unapambana lakini mambo yanaharibika. Lazima Mungu wa rehema apite juu ya maisha yako, aivunje ile sheria, na ile sheria ikishavunjika utapata kukombolewa, utapata msaada.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wanapandaga viroho, wakifika level fulani lazima warudi tena chini.
Amen.
Hiyo ni sheria imetundikwa kwenye maisha yako. Wewe ukianzaga kupanda, unapanda, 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 ukifika level fulani ya kiroho, kuna nguvu, kuna kikwazo tu kitatokea, unajikuta unarudi nyuma, unajikuta umegeuka tena mtu wa kawaida. Usijilaumu, ala watu hawatakiwi kulaumu. Anza pigana na maisha yako.
Yes.
Kuna sheria imeshatundikwa kwenye maisha yako, hairuhusu ufike kiwango fulani cha kiroho.
Amen. Amen.
Ukifikia kiwango fulani, shetani kwa sababu ya ile sheria atainuka hata ndani yako, anakupatia roho ya kiburi, anakupiga roho ya majivuno, anakufanya uanze kujiona kwamba we ni bora kuliko watu wengine, na mwisho wa siku utakuta unashuka chini, unakuwa tena mtu wa kawaida, unajikuta tena unaanza kupambana, unaanza kuomba toba, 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 toba.
Yes. Yeah. Yes.
Mungu wa rehema tena na kupandisha. Ukianza kupanda tena, ile sheria inaona umefika ile level fulani, inakuja na kukamata tena pale, inakushusha chini. Kuna sheria inapambana na wewe usifike eneo fulani.
Amen. Yes.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi akuone leo na kuinyamazisha hii sheria.
Yes. Amen.
Na ndio maana watu mapigo yameendelea kwenye maisha yao, wala msaada hakuna, wala kimbilio hakuna.
Amen. Yes.
Bwana akuone leo.
Amen.
Sikia, kuna watu wakifanya biashara wanapandaga zzz, wakifika mtaji fulani wanakwama hapo, wanarudi tena chini. Akifika chini tena faida inaanza kutokea, inatokea, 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 inatokea. Ukifika tena level fulani kuna matatizo yanatokea. Yaani kuna kiwango fulani umewekewa cha pesa, huwezi kuvuka ile level. Sio kwamba huwezi kuvuka, kuna sheria hairuhusu upite viwango hivyo vya fedha. Hata kama umejitahidi, kuna matatizo tu yatatokea, matumizi ya ajabu ajabu yatatokea mpaka unajikuta unarudi chini. Sio kwamba na huwezi kupanda viwango vya fedha, tatizo kuna sheria hairuhusu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuruhusu upite kile kiwango.
Yes.
Lakini leo kuna mtu atakuonea huruma leo.
Amen.
Leo kuna mtu atakutoa kwenye eneo hilo.
Amen. Amen.
Biblia inasema hawa wote walipita, hawakumsaidia. Lakini alipotokea Msamaria ilibidi aachie punda, ashuke chini. Jambo la kwanza alianza kutibu majeraha. Na majeraha yaliyotibiwa ni yale majeraha ambayo kuhani hakuweza kuyatibu na Mlawi hakuweza kuyatibu. Nataka niseme nini? Kuna vitu vilishindikana kufanywa na watu kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna vitu watu vilipotokea kwenye maisha yako wakakuona kwamba wewe umelaaniwa, Wakakuona wewe kwamba ndo maisha yako. Lakini nasema kwamba Msamaria hajaja bado.
Amen.
Msamaria atakapopita kwenye maisha yako, kile walichokiona kuwa ni laana kitadumu kwenye maisha yako, kitaondoka na utapata matunzo tena mahali ambako umepoteza amani yako.
Yes. Ndio Baba. Amen. Amen, amen.
Na huyu Msamaria tunayemwongelea ni picha ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu ndiye Msamaria katika maisha ya mtu aliyepoteza dira.
Preach, Daddy.
Na ukiangalia katikati ya Wasamaria na Wayahudi palikuwa hapana umoja.
Yes.
Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawachangamani.
Ndio.
Na huyu huyu Yesu, angalia yeye alipokuja kwa ajili ya taifa la Israeli, alipoingia hawakuwa wanamuelewa. Kulikuwa maswali tata katikati yake na Wayahudi.
Yes.
Lakini huyu Yesu Kristo ndiye amekuja kwa ajili ya ukombozi.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Kwa huyu Msamaria, kitu cha kwanza angalia alivyoachia punda, akashuka kwenye punda wake na akaanza kuchukua divai, akaiweka kwenye vidonda vyake. Na ile divai ya Msamaria inafananishwa na damu ya Yesu Kristo aliyemwaga pale Goligota.
Yes. Amen.
Ili hata yule ambaye alikuwa ameandaliwa kufa, alikuwa amepangiwa laana, atakapoamini katika ile damu, itakapomwagika juu yake, majeraha yake yote yaweze kuondolewa.
Yes. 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 Amen.
Na ndio maana ile damu ya Yesu inasamehe makosa yetu.
Amen.
Ile damu ya Yesu inatutoa chini ya laana.
Amen.
Ile damu ya Yesu inafuta makosa yetu.
Amen.
Ina maana kila majeraha, nasema hivi, kama kuna sheria yoyote imetokana na babu zako kwa ajili ya uovu uliofanywa na babu zako, na ikakupelekea kuanza kupata majeraha, kuna damu ya Yesu ambayo ni divai ilimwagika pale Goligota, itakapomwagika juu yako itafuta ile sheria ya dhambi, na mapigo yalikuwa yanatokea kutokana na ile sheria ya dhambi yanaenda kunyamaza kimya, na utaanza kuyapata matunzo ya majeraha yako.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na tena nasema hivi, ile sheria ya mababu iliyokuwa inakupelekea majeraha, damu ya Yesu inapomwagika juu yako inafuta ile sheria ya dhambi.
Yes. Yes. Amen.
Na hiyo sheria ya dhambi inapofutika, yale majeraha yanaanza pona moja
Yes. kwa moja.
Amen.
Amen, amen.
Ukisoma Maombolezo 5 mstari wa 5 anasema babu zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Haleluya.
Amen, amen.
Ni kwamba wazazi waliotangulia walitenda maovu wakapita. Turudi nyuma, Biblia inasema na udhaifu, mtoto anazaliwa na udhaifu wa ile dhambi ya nani? Ya baba yake. Haleluya.
Amen.
Kwa unajikuta unatembea, lakini kuna ule udhaifu, kuna ile sheria ya dhambi imezaliwa ndani yako, ule udhaifu umo. Sasa ili ule udhaifu uweze kutoka, lazima kwanza upite kwenye msalaba.
Yes.
Na pale kwenye msalaba kuna damu.
Ndio.
Ile damu itakapomwagika itakuja kuondoa ule udhaifu, na ndipo majeraha yatapona.
Yes. Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni kwamba ile asili, ile sheria inaweza kukaa ndani yako ikasababisha kila siku kuyapata majeraha.
Ni kweli baba.
Sasa ili yale majeraha yaweze kupona, lazima kile kinachosababisha majeraha kianze kupata tiba, na kikipata tiba ni kwamba majeraha yamekwisha.
Yes.
Kuna watu wengi hitaji lao kanisani ni wampendeze Mungu.
Amen.
Lakini ili waweze kumpendeza Mungu imekuwa ni vigumu. Tatizo sio kwamba hawataki kumpendeza Mungu. Tatizo kuna sheria imesimama.
Yeah.
Kila wanapotaka kumpendeza Mungu kuna maswali yanainuka ndani yao.
Amen.
Kuna roho ya uharibifu inasimama ndani yao.
Yes.
Na hii roho sio kwamba wanataka, kuna sheria inasema huyu mtu hata kuja kumpendeza Mungu. Kila atakapotaka kufanya vyema mbele za Mungu tutainuka kama vikwazo.
Ni kweli baba.
Natabiri nikisema hivi, kila sheria inayokuzuia kumpendeza Mungu leo ikaanguke chini katika jina la Yesu.
Yes.
Na kuombea kwa Mungu, Mungu atakapotafuta watu wenye kumpendeza akupate wewe.
Amen.
Kuanzia asubuhi ya leo, hiyo sheria ikaanguke chini.
Yes. Amen.
Maana tutakapompendeza Mungu, baraka zitaonekana katika maisha yetu.
Yes. Amen.
Tutakapompendeza Mungu, tutamuita Baba na atasema niko hapa wanangu, na tutaanza kuyapata majibu.
Ndio. Amen. Amen.
Niko na tabiri nikisema hivi, ile sheria iliyokuwa inakuzuia usimpendeze Mungu ikaanguke chini.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Damu ya Yesu ikamiminike juu yako, kikombe cha msamaha kikamiminike juu yako.
Amen. Amen.
Ile damu inayoshinda sheria, ile damu ambayo izuiliwe ikapite kwenye maisha yako, na itakapopita leo Mungu aliye hai atakuonekania.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amen.
Sikia nikwambie, hakuna majibu kwenye maisha yako bila wokovu. Na sasa wokovu utapitaje na sheria imesimama?
Amen. Yeah.
Lazima kwanza damu ipite.
Amen.
Kitu ambacho Msamaria alianza kukifanya, alichukua kwanza divai namba 1, akaanza kuyatibu majeraha. Sikia, ukisoma Warumi, Walawi, anasema 11, 17, 11, uhai wa mtu umekaa kwenye damu. Sasa kilichomfanya Msamaria aanze kuzuia kwanza damu za ule mtu zisitoke ni kwa sababu alijua uhai wa yule aliyepigwa upo kwenye damu.
Yes.
Damu ikiendelea kutoka atapoteza maisha.
Kweli baba.
Na ndo akachukua divai akaanza kudhibiti kwanza zile damu zinazomtoka. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ina maana kuna watu katika maisha yao kuna sheria, kazi ya hiyo sheria iko inaondoa uzima wao, iko inaondoa uhai wao, iko inaondoa nguvu zao, iko inaondoa baraka zao.
Ni kweli. Yes. Yes. Yes.
Lazima damu ya Yesu ije izuie kwanza ile mauti inayopita, yale mapigo yanayopita.
Amen. Amen.
Na maana yale mapigo yakiendelea kubaki hivyo, damu zitaendelea kutoka na utakufa.
Kweli baba.
Katika ulimwengu wa roho kuna watu wametiwa majeraha na damu ziko zinatoka.
Amen.
Kuna watu wameumizwa, damu ziko zinavuja. Lazima damu ya Yesu Kristo imiminike katika majeraha yako, ipite kwenye maumivu yako, na itakapopita uzima utaonekana tena.
Yes. Amen. Amen.
Na tabiri nikisema, mahali mapigo yalipo, mahali majeraha yalipo, acha damu ya Yesu Kristo ikamwagike.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kuna watu kiroho wana majeraha. Kila siku nguvu za kiroho zinawatoka.
Ndio Baba. Yes.
Kila siku nguvu ya maombi inawatoka.
Yes.
Kila siku nguvu ya imani inapotea.
Ndio.
Lazima damu ya Yesu ishuke.
Amen.
Itakaposhuka nguvu itarejea tena.
Amen.
Kanisa, tukipoteza nguvu za kiroho, tutafanya vitu vya kuaibisha mwili wa Kristo.
Yes. Kweli.
Lazima nguvu ya kiroho ibaki ndani yetu.
Yes.
Nguvu ya kiroho ikibaki ndani yetu, tutaujenga mwili wa Kristo.
Ndio.
Ile nguvu ya kiroho ikiondoka, tutaaibisha kila siku mwili wa Kristo.
Amen. Yes. Yeah.
Niko nakuombea kwa Mungu, sehemu popote kuna majeraha ya kiroho, acha damu ya Yesu miminike ili uweze kuujenga mwili wa Kristo, ili uweze kuheshimisha mwili wa Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Maombi yangu asubuhi ya leo, kila majeraha ya kiroho yaanze kutibiwa, yaanze kutibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Oh my God, my God, my Lord. Kinachofanya imani yetu ipunguke kila siku, tupoteze nguvu ya imani, ni kwa sababu ya majeraha. Majeraha ya kiroho hayatakuja kama majeraha ya huyu jamaa aliyetoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Na tunatakiwa tuelewe kwa nini alipokuwa anaelekea Yeriko alipata Yerusalemu ndio palikuwa makao yake. Akatoka katika mji wake akataka kwenda wapi? Yeriko. Tukisoma historia ya Yeriko vizuri, tunaangalia hata Joshua alipoingia Yeriko alilaani mji wa Yeriko na akasema, na mtu yeyote atakayejenga mji wa Yeriko alaaniwe na mzaliwa wake wa kwanza afe. Ni kwamba kihistoria Yeriko haina tafsiri nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu jamaa anatoka wapi?
Amen, amen.
Yerusalemu, anaenda wapi? Yeriko.
Yeriko.
Kuna watu wakitolewa kwenye maeneo yao ya kiroho, kuna watu nguvu zao za kiroho zikianza kupotea, ni kwamba wametoka Yerusalemu wanaanza kwenda Yeriko.
Yes. Yeah.
Ukianza kwenda Yeriko lazima utakutana na wanyang'anyi.
Yes.
Ukianza kumwacha Mungu lazima wanyang'anyi watakutokea tu.
Yes.
Mungu akusaidie Usitoke tena Yerusalemu.
Amen.
Maana ukitoka Yerusalemu wanyang'anyi watakusubiri njiani.
Preach, Daddy.
Shetani anataka tu akuchomoe Yerusalemu akupeleke kwenye njia kuelekea Yeriko, sababu anajua ile njia kuelekea Yeriko pana wanyang'anyi.
Kweli baba.
Na wanyang'anyi wakikushika watavua nguo.
Ni kweli baba.
Na nguo ikiondolewa, utukufu unaondoka, aibu inaingia kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Inawezekana aibu iliyopo kwenye maisha yako ni kwa sababu ulitoka Yerusalemu.
Yes. Yes.
Leo Bwana kurudisha Yerusalemu.
Amen.
Ukirudi Yerusalemu, vazi lililochukuliwa, vazi walilokuvua litarejeshwa tena.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Heshima uliyotolewa itarejeshwa tena.
Yes. Amen.
Na kuambia kwa Mungu nikisema, pokea nguvu ya kurudi Yerusalemu.
Amen.
Vazi ni utukufu.
Amen, amen.
Vazi inaficha utupu wa mtu. Ndio maana tunamuona wakati Elia alitaka kunyakuliwa, Elisha alimwambia ninaomba roho yako maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Elia akamwambia ukiniona wakati nitakapoondoka kwako utapokea, usiponiona hutaweza kupokea. Na wakati Elia ananyakuliwa, tunaona kitu ambacho Elisha alikipokea lilikuwa ni vazi. Ina maana ndani ya lile vazi la Elia palikuwepo na nguvu ambazo Elisha alikuwa anazitafuta. Na ndio maana huyu aliyetoka Yerusalemu alivuliwa vazi.
Yes.
Ina maana wakaondoa ujasiri wake, wakaanza kumpiga, wakaanza kumtia majeraha. Maombi yangu na kilio changu asubuhi ya leo, vazi iliondoka kwa kanisa likarejeshe tena.
Yes. Amen.
Utukufu ulioondoka kwa kanisa ukarejeshe tena.
Yes. Amen.
Kanisa na ulizungumzia asubuhi ya leo ni wewe mtoto wa Mungu.
Yes. Amen.
Hilo vazi likiondoka, wewe utapoteza dira.
Ndio.
Hilo vazi likiondoka, utapoteza msimamo.
Ndio. Ndio. Yes.
Hilo vazi likiondoka, hata tukihubiri namna gani hautasikia.
Ndio. Yes.
Na kinachofanya kanisa libaki katika hali ya mahangaiko ni kwa sababu vazi limeondolewa.
Yes.
Lakini vazi likiondolewa, kanisa litajua kufuata injili ya ukweli, na kanisa litasimama katika misingi ipasayo.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua, tukiwa bado na hilo vazi, imani itakuwa kwa Kristo. Imani yetu haitakuwa juu ya vitu.
Amen.
Imani yetu tutaiweka kwa Kristo.
Amen.
Ukiona mtu ameanza weka imani juu ya vitu, jua vazi limeondolewa tayari.
Preach, Daddy.
Nguvu zetu zimo ndani ya Yesu Kristo.
Yes.
Nguvu zetu zipo ndani ya msalaba.
Ndio.
Kwa vazi likishachukuliwa, tutatafuta vitu vya kuwaaminisha watu, kwa sababu lile vazi halipo tena, lakini vazi likuwepo.
Yes.
Tutatangaza kwa jina la Yesu Kristo na wagonjwa watapona.
Amen. Yes.
Tutasema kwa jina la Yesu Kristo laana zitaondoka.
Yes. Yes.
Tutasema kwa jina la Yesu Kristo uponyaji utatokea, kwa sababu vazi bado lipo.
I agree, Daddy.
Vazi likiondoka, ujasiri unapotea.
Come on. Amen.
Vazi likiondoka, tunashindwa kujiamini tena kwamba kwa ajili yetu kuna nyoka wa shaba aliinuliwa Goligota, na alipoinuliwa Goligota, tunapomtazama tunaipokea nguvu mpya na matendo makubwa yanaanza kutokea kwa ajili yetu.
Yes. Amen. Yeah.
Mtoto wa Mungu, acha vazi liingie tena kwenye maisha yako.
Amen.
Kama unahitaji kusimamisha majeraha, badilisha mtazamo wako. Mwambie Bwana, niongezee imani. Ukiniongezea imani, mabadiliko yatatokea. Kuhangaika haitakuwemo ndani yangu.
Amen.
Sikia, ule ujasiri ukishaondoka ndani yako, kila mtu atakayepita kwenye maisha yako ataacha ameumiza maisha yako. Kuna watu wamezaliwa, kila mtu anayekutana naye anamuumiza. Hata ukianza na mtu vizuri, ikifika sehemu umeshambeba, atakuumiza tu. Hebu fanya tathmini. Kanisa tusiishi kwa mihemko. Kanisa tuishi juu ya nguvu ya damu ya msalaba iliyotoka pale msalaba.
Amen. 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 Amen.
Tutaweza kupona.
Yes.
Nataka niseme nini? Angalia yule mtu alitolewa chini akawekwa juu ya punda. Na punda alikuwa anamaanisha nini? Punda alikuwa anamaanisha utukufu. Maana ukiangalia Zakaria 9 mstari wa 9 anasema, pigeni kelele, furahini e binti Sayuni, maana mfalme wako yuko juu ya punda. Kwa hiyo anasema shangilia, maana mfalme yuko juu ya punda. Maana punda ni mnyama mwenye kasi. Ni kwamba mfalme wako hayuko mbali, hata kama watu hawaoni kwamba yu karibu na wewe. Tunachokiona amekaa juu ya punda, na kama amekaa juu ya punda, punda Atamuaisha, na akishafika utukufu uliopotea utarejea kwa jina la Yesu.
Yes.
Na nani aliyeingia Yerusalemu akiwa amekaa juu ya punda?
Amen. Yes.
Alikuwa ni Yesu Kristo.
Yes.
Maana alikuwa hawezi ingia Yerusalemu bila kumkalia mwanapunda.
Ndio.
Na ndio maana hata huyu Msamaria alikuwa amekalia punda, akauleta ushindi, akaanza kuleta uponyaji wa mapigo huyu jamaa aliyopigwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme nini? Huyu alipigwa, akaachwa anaumia, akaacha na majeraha, lakini Msamaria alipogusa maisha yake, alimtoa kwenye mapigo, akamtoa kwenye hali sitoelewa, akamtoa katika hali ya ICU, akamweka kwenye punda juu.
Yes. Ndio.
Maana yake nini? Unaweza kuwa umezarauliwa, unaweza kuwa umechakaa, unaweza kuwa umetengwa na watu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana atakutoa kwenye mavumbi na kukuingiza katika utukufu.
Yes. Amen.
Maana punda alikuwa na tafsiri ya utukufu.
Ndio. Yes.
Yule aliyepigwa na kunyang'anywa, akavuliwa nguo, alisitiriwa tena na akawekwa juu ya punda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana yake nini? Aliwekwa kwenye utukufu.
Power.
Mungu asubuhi ya leo akuweke kwenye utukufu, utukufu ulioondoka, utukufu uliochezewa ukarejee leo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Nimeelewa kwamba sheria ilimzuia asitibiwe, lakini Msamaria alipokuja alitibiwa na akaingizwa kwenye utukufu.
Yes. Ndio. Yes. Power.
Leo utapata tiba na kuingia kwenye utukufu.
Amen. Power.
Ukishaingia kwenye utukufu, unawekwa kwenye nyumba ya wageni.
Yes. Amen.
Nyumba ya wageni ni mahali tunamsubiria Kristo atakapokuja kulichukua kanisa, atukute tupo tayari kumulaki, atukute tunastahili kumulaki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Leo Bwana akuweke kwenye punda na kukusogeza kwenye nyumba ya wageni.
Power. Amen. Amen.
Yule Msamaria akasema, na nitakaporudi gharama zote nitalipa.
Ndio. Yes. Amen.
Tunamsubiria mwana wa Adamu atakaporudi, kila kitu kitatishwa.
Amen. Yes. Ndio.
Atakaporudi makaburi yatatishwa.
Yes. Ndio.
Atakaporudi laana zitatishwa.
Yes. Amen.
Atakaporudi hakuna cha kutushikilia, tutainuka, tutaweza kumlaki.
Power. Amen. Yes. Power. Preach, Daddy.
Kumbe ni hivi, acha watu wakudharau.
Come on. Amen.
Tumtazame Yesu Kristo.
Power.
Tutazame ile damu ya pale Golgotha itakapomwagika juu yetu, tutatoka kwenye mavumbi, tutaingizwa kwenye utukufu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na neno lake linasema, watu wangu nitawapeleka utukufu hadi utukufu.
Hadi utukufu. Amen.
Sikia, usitishwe na yale unayoyaona, maneno unayoyasikia, kejeli zinazosemeka, watu wanakubeza, achana nayo.
Power. Yes.
Acha seka. Ukisikia watu wanaongea, waambie mfalme wangu yupo juu ya punda, hayuko mbali, anakuja.
Ndio. Power. Yes.
Ni kwamba binti Sayuni walikuwa wamepoteza furaha, walikuwa wamepoteza amani yao, lakini wanaambiwa shangilieni sasa, maana mfalme amekalia punda.
Ndio. Yes. Ndio. Power. Amen. Amen. Amen.
Mfalme anakalia punda.
Yes.
Atakapokuja inawezekana utukufu tena ukarejea, heshima iliyopotea inawezekana ikarejea.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Power.
Wewe mwenye huzuni nyingi, Msamaria yupo kwenye punda.
Ndio. Amen.
Atakapofika hata kuacha chini, atakuweka kwenye punda tu.
Yes. Ndio. Amen.
Unalia sana mtoto wa Mungu, mapito ni mengi sana.
Ndio. Yes.
Ukiwa kwenye chumba chako, ukiwa kitandani kwako, mawazo ni mengi sana, usingizi unapotea, una machozi unayoyalia, una maneno unayoyaongea.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Niko na tabiri nikisema yupo mfalme amekalia punda, anakuja.
Amen. Yes.
Watu walipita wakaacha kukusaidia, watu walipita wakanena vibaya, watu walipita wakakulaani.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nachokiona leo, yupo mfalme juu ya punda anakuja, si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako uliyekosa matunzo, ni kwa ajili yako uliyepigwa, kwa ajili yako unayeumia, unayehangaika.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Oh, hatimaye ungenielewa ninachokisema.
Yes.
Sizungumzi kwa akili zangu, kuna uwepo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ndani yake mna sauti nasema, wale walioumizwa ongea nao.
Amen.
Mfalme amekalia punda. Mfalme amekalia punda.
Amen.
Maumivu yao yataisha tu.
Amen.
Mapigo yao yatanyamaza tu.
Amen.
Majeraha yatatibiwa.
Amen.
Tina divai imewekwa.
Yes.
Yatazuia damu.
Ndio.
Oh, narudia nikisema, sahau hayo yote.
Power. Yes.
Anza kusikiliza sauti hii. Mfalme amekalia punda.
Power.
Watu wakisema, waambie mfalme yupo juu ya punda.
Ndio.
Na kama yupo juu ya punda, hatachelewa kufika.
Amen. Yes. Ndio.
Yupo karibu na mimi.
Amen, amen.
Acha tu akuone chini.
Yeah.
Mfalme atakapofika, inawezekana kutolewa chini na kuwekwa juu ya punda.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Inawezekana ukatolewa chini na kuwekwa juu ya punda.
Power. Amen.
Oh, inawezekana mizimu ilikuweka chini.
Amen, amen.
Inawezekana maneno yao yalikuweka chini.
Yeah.
Inawezekana waganga walikuweka chini.
Preach, daddy.
Inawezekana waliwanga wakakuweka chini.
Advance prophet.
Lakini pamoja na hayo yote, mfalme amekalia punda.
Yes. Power.
Hata kama familia nzima imewekwa chini, kwa ajili yako mfalme amekalia punda.
Ndio. Amen.
Wenda vikao vyao vimekuweka chini, vimekufanya ubaki na malalamiko, ubaki na maumivu.
Power. Ndio. Yes.
Mfalme amekalia punda.
Power.
Kama mfalme akifika, anaitwa yule mfalme jina lake ni Msamaria.
Yes. Ndio.
Kitu cha kwanza anakubaliki kutoka kwenye punda, anashuka kwenye mateso yako.
Power. Power.
Biblia inasema nitashuka tabuni kwao, nitakuwa pamoja nao tabuni.
Preach. Preach. Yes.
Huyu mfalme anakubaliki kutoka kwenye utukufu wake, anashuka pamoja na wewe taabuni.
Ndio. Amen.
Kwa nini ashuke?
Amen.
Na anapoinuka anainukaga na wewe, anakuweka kwenye punda.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Sikia, acha wakuone chini.
Advance prophet.
Yupo yule anayeshukaga tabuni.
Amen.
Yupo yule anayeshukaga tabuni.
Ndio.
Na anaposhuka tabuni, ana tabia ya kuinuka na wewe.
Yes. Advance prophet.
Kuna mtu anaweza soma Zaburi 91. Msikie vizuri. Zaburi 91 mstari wa 14. Zaburi 91 mstari wa 14. Haraka, nasikia kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Anasemaje?
Zaburi 91:14 Biblia inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Aha. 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 Aha.
Amen.
Endelea mstari wa 15.
15 inasema, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni.
Aha. Aha. Shangilia Bwana. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni.
Tabuni.
Acha sheria zikuweke chini.
Amen.
Tunafika wakati wa kumuita yeye.
Yes.
Atashuka pamoja nasi, atakuja kwenye tabu zetu. Na ana kawaida ya hivi, akishuka kwenye tabu yetu hatuachagi pale, anainukaga na sisi, anatuweka kwenye punda.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Nimesema punda maana yake nini?
Yes.
Punda ni utukufu.
Power.
Punda ni heshima.
Power.
Anasema atawaokoa na kuwaweka juu.
Ndio.
Upo kwenye mapigo, naona akikuokoa leo.
Amen. Yes. Amen.
Upo kwenye taabu, naona akishuka leo.
Yes. Amen.
Lakini anasema kwa kuwa umekaza kunipenda.
Power. Ndio.
Leo tuendelee kumpenda Mungu.
Amen.
Tufanye maamuzi ya kuhudhuria ibada vizuri.
Yes. Yes.
Ikiwa ni asubuhi Jumapili, tuwai mapema ili atuinue na kutuweka juu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Anasema pale kwenye tabu atashuka.
Yes. I agree with you, Daddy.
Naona uwepo wa Mungu ukishuka kwenye tabu ya mtu mmoja.
Come on. Amen.
Sikia mtoto wa Mungu, kama familia yako ina historia mbaya, leo ninaona uwepo wa Mungu ukishuka kwenye hiyo historia mbaya.
Yes. Amen.
Utachomolewa kwenye historia mbaya, utatoka kwenye historia mbaya.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, kila nguo utakayoivaa itakupendeza wewe.
Yes. Ndio. Amen.
Kila kitu utakachokifanya kitakupendeza wewe.
Yes. Amen.
Hautalia tena, hautakuwa na machozi.
Ndio. Yes.
Naona akishuka kwenye tabu yako, hautabaki chini.
Preach. Preach.
Nani amekwambia utabaki chini?
Power.
Mapigo hayatafsiri kwamba utabaki hivyo hivyo.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kavuja damu milele.
Yes.
Hata yule mwanamke aliyetokwa na damu alipogusa vazi la Yesu alipata kupona.
Preach. Preach. Power.
Kwa nini wewe usiliguse vazi la Yesu?
Yes.
Kwani umewekewa mipaka? Na wewe damu yako itakauka leo kwa jina la Yesu.
Amen. Yeah. Amen.
Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, nimekuja na ujumbe wako asubuhi ya leo. Sheria za familia, vikao vyao vilikufanya ukae chini.
Yes. Ndio. Amen.
Ule uchawi wao uliondoa thamani yako.
Ndio. Yes.
Yale maneno yao yaliondoa mafanikio yako, yakakufanya ubaki chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Moyo wako unalia kila siku.
Ndio, Baba.
Una uchungu usioisha.
Ndio, Baba.
Hata ukiomba majibu yako hayatokee.
Ndio, Baba.
Na tabiri nikisema leo, kuna uwepo wa Mungu unashuka kwenye tabu yako.
Ndio, Baba. Amen.
Majibu yako yatatokea.
Amen.
Na Bwana anasema atakuwa pamoja na nyinyi tabuni.
Yes. Amen.
Na atakapokuwa pamoja nanyi tabuni atainuka.
Amen.
Sikia, Yesu alikubali kuacha enzi, akashuka hapa kwenye nchi, akashuka duniani, sehemu ni laana.
Ndio. Amen. Amen.
Alikubali kushuka pamoja nasi, akaja kukaa pamoja nasi kwenye tabu, ili atakapopanda kwa njia ya ufufuo ainue nasi pia, atutoe pamoja na
Power. Power.
Yesu ni kama alifufuka.
Ndio.
Tutakapoamini kazi ya msalaba na vitu vyetu vilivyokufa vitafufuka kama Yesu alivyofufuka.
Yes. Amen.
Na haijaishia hapo, anasema atakaporudi hatatuacha katika nchi hii, atatunyakua, tutaingia katika sherehe ya mwana kondoo, ya mwana kondoo.
Power. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Machozi yote yatafutwa.
Amen.
Kilio ulichokilia hakitakuwepo.
Ndio.
Watu walikulaani sana, laana haitakugusa.
Amen.
Watu walikusema vibaya, maneno yao hayatakuwa na kazi tena.
Yes. Power.
Na tabiri nikisema, mwisho wa kusema umekwisha.
Ndio. Amen.